Karibu Malmedia, chanzo chetu cha nuru na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumidin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume, leo ndugu yenu Jafari Ibrahim tunakutana tena katika chaneli hii ya Malmedia kujifunza mambo mbalimbali ya shikeli tofauti tofauti. Pia tunajifunza aufaki, tunajifunza dua na mambo mbalimbali muhimu. Leo kama mnavyoona katika kichwa cha habari nimeandika kafara. Kwa hiyo nimeamua leo tuzungumzie kuhusu kafara. Kafara ni kitu gani? Alafu tusome kafara moja. Nina imani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na namna Mungu alivyonijalia, basi mpaka tunakuja kumaliza kipindi chetu utakuwa umeshapata faida na kafara ambayo nimekuandalia, ambayo naenda kuifundisha muda unaofuata. Kama wewe ni mgeni hujawahi kusubscribe channel hii, basi karibu sana, unakaribishwa. Unatakiwa uweze kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata faida kama hizi, uwe ni mtu wa kwanza. Na kama ukiona unafaidika sana na hichi ninachokupa, basi usiwe mchoyo wa fadhila, bonyeza hata like basi kama shukrani yako. Basi insha Allah mimi nianze na kuongelea kuhusu kafara. Hivi wewe ushawahi kusikia kuhusu kafara? Ukisikia kafara unafikiria nini? Unafikiria kafara ni kuua watu, kupiga watu vichae, yule ametolewa kafara yule. Kafara zipo za aina nyingi. Kuna kafara za kheri na kafara za shari. Kuna watu ambao wanatumia kafara kwenye mambo ya shari na kuna watu ambao wanatumia kafara kwenye mambo ya kheri. Na katika mambo ya kheri pia, katika dini pia tumehimizwa pia kutoa kafara. Hata mitume pia walikuwa wanatoa kafara. Umeona? Hata Nabii Ibrahim pia wakati alipoamrishwa kwamba amchinje mwanawe, maana yake ilitokea mbadala wa yule mwanae. Kwa hiyo akaletewa kondoo yule, kondoo yule akawa amechinjwa kama mbadala wa kuokoa maisha ya mtoto wa Ibrahim. Sasa hivyo hivyo katika maisha yetu ya kawaida kunakuwa kuna majanga mengi ambayo watu wanapitia. Kwa hiyo ili kuokoa yale majanga tunahitaji tutumie kafara fulani, namna fulani ya kufanya au kuteketeza kitu fulani, iwe unateketeza nazi, iwe unateketeza kitu gani, yai, au unateketeza kitu fulani kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine. Kama mtu ana matatizo basi anaweza akafanya kafara. Kafara ziko za aina nyingi. Kuna wale ambao wanatoa kafara za kuchinja. Anaweza akachinja kuku, akachinja ng'ombe, akachinja ngamia, wengine wanachinja hadi paka. Umeona? Hiyo yote ni vichinjo. Na sometimes wengine hawatoi kafara hiyo, mtu anatoa kafara ya nini? Ya kufunga. Yaani anaamua kufunga. Zipo kafara za kufunga, yaani unaambia hii hapa ndo kafara yake. Umeona? Kuna kafara pia ya kutoa sadaka. Umeona? Unaambiwa toa sadaka kwa ajili ya kitu fulani. Umeona? Maana yake unapokuwa umesaidia kufanya jambo fulani lile kwa mtu fulani, basi wewe huku ndo unakuja unafanikiwa majambo yako. Kwa hizo zote tu ni aina mbalimbali tu za kafara. Sasa kwa sisi watu wa shikeli pia tuna kafara zetu. Katika vitu ambavyo tunavyovisoma, hizi shikeli ambazo tunakuwa tunazisoma huwa tunazitumia katika kutatulia matatizo. Umeona, watu wanatumia kwa ajili ya kutibu, kuvuta, kuondosha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda kukuelekeza kafara ya shikeli moja ambayo nimeiteua kwa siku ya leo. Kafara hiyo itakuwa ni shikeli ya Shikeli ya Humra. Hii hapa shikeli ya Humra, sawa. Hii hapa shikeli ya Humra. Kwa nini nimeamua kuteua shikeli hii ya Humra? Shikeli ya Humra kwanza ni miongoni mwa zile shikeli ambazo zina nguvu sana, kwa sababu majini hawa wekundu huwa ndo majini ambao wanaonekana kuwa ni majini wenye nguvu sana kuliko majini wengine. Ni majini ambao unapokuwa unatumia kwa ajili ya kufanya majambo yako wanakuwa wanalazimisha. Kwa sababu hii hapa kikawaida katika buruji ni buruji ya akrabu, ambayo akrabu tunasema nini? Ni nge, Scorpio, sawa. Sasa Scorpio ni huwa anatawaliwa na sayari mbili ambao ni Marithi na Pluto, sawa. Ni Pluto na Marithi ambao wanaita sayari ya Mars. Sayari ya Mars. Na hiyo sayari ya Mars ambayo tunaiongelea hapa ni ile sayari ambayo wanaita ni nyekundu. Ile nyekundu ile. Ehe. Lakini tunapokuja tuongelea huyu jini huyo hapa ambayo ndo mwekundu, ambayo sababu ya shikeli inaitwa Humra. Humra huwa ni wekundu, lakini wekundu huu ni tofauti na wekundu ule wa Hamaru. Unajua punda ni wekundu, yaani ile nyota ya Hamaru ambayo ni Marithi pia inawakilisha rangi nyekundu, lakini hii hapa ni wekundu ambao umechanganyikana na weusi, yaani tunasema ni rangi ya zambarau tunasema, au rangi ya damu. Ushaona rangi ya damu? Ushaona damu ilivyo? Damu huwa sio nyekundu tu, imekuwa nyekundu na nyeusi kama hujawahi kuangalia vizuri. Yaani ukichukua damu ile yenyewe ukiimwaga hivi unaiona kama weusi weusi na wekundu umechanganyikana pamoja. Sasa ile rangi ndio hii hapa. Na hii hapa sio kwamba imejijia hivi hivi, hata hii yenyewe huwa inajitambulisha hivi hivi. Ngoja tupige mahesabu kidogo hapa, alafu utakuja kuona ni kwa nini inakuwa ni rangi nyekundu na rangi nyeusi vinakuwa vimechanganyikana pamoja. Kuna majini wengine huwa wanapendelea vitambaa vya rangi nyekundu na nyeupe. Alafu kuna majini wengine wanapendelea vitambaa vyekundu na vyeusi. Si mshawahi kuona? Ushaenda kwa mtaalamu ukakutana amevaa, amejifunga kitambaa chekundu na cheusi, au ameweka mashuka yenye rangi nyekundu na nyeusi. Sasa mara nyingi majini ambao wanawakilishwa na rangi nyeusi na nyekundu huwa wana nguvu sana kuliko wale wa rangi nyeupe na nyekundu. Kuna nyeupe na nyekundu, alafu kuna nyeusi na nyekundu. Huyu tunayemwongelea hapa ni weusi na wekundu, ndio maana inakuwa ni rangi ya zambarau, kwa sababu nyeusi ukichanganya na nyekundu inakuja kama zambarau, yani ni nyekundu nyeusi hivi fulani hivi. Ndio tunakuja kuiongelea hii shikeli ya nini? Shikeli ya Humra. Kwa nifute kwanza hapa ili tujadili jambo vizuri hapa. Hii shikeli ya Humra hii hapa huwa inabeba herufi ya jim na herufi ya kaf. Sasa sisi tujadili herufi ya jim, sawa? Kwanza hii herufi ya jim ni herufi ya tatu katika ule mpangilio wa abjad, yani abj inakuwa ni herufi ya tatu. Na kama ni herufi ya tatu, maana yake siku yake halisi ambayo tunatakiwa tuihesabu ni kuanzia Jumapili. Kwa hiyo Jumapili inakuwa namba 1, Jumatatu namba 2, alafu Jumanne ndio inakuwa namba 3. Kwa hiyo kama inakuwa ni alifu b na jim, ile abjad, ile jim ile ina maana itakuja kuangukia siku ya Jumanne, ambayo Jumanne ndio siku ambayo inatawala shikeli ya nini? Shikeli ya Marithi hapa, ambayo ni shikeli ya Humra. Sawa? Sasa kama ndio hivyo, maana yake iko hivi. Kumbe ile herufi ya jim ile ambayo tunaiongelea hii hapa, namba yake huwa ni namba 3. Sawa? Kama ni namba 3, Kikawaida tunapokuwa tunaongelea namba kikawaida, tunapotaka kujua herufi zinabeba namba gani, tuwa tuna njia kama tatu. Njia ya kwanza huwa wanaita rakmia, umeona, ambayo ni namba kama jinsi tunavyoona hivi namba tatu. Njia ya pili inakuwaga ni harfia. Harfia ni ile unavyotitamka neno, unaona. Kwa mfano nikisema jim, sawa, maana yake hizi ni herufi tatu. Hiyo ndio njia ya pili inaitwa harfia. Hii inakuwa njia ya kwanza ambayo inaitwa rakmia, alafu njia ya pili ni hii hapa inaitwa harfia, alafu njia ya tatu inaitwa adadia. Hii njia ya tatu inaitwa nini? Inaitwa adadia. Maana yake hapa tukichukua jim kama ni tatu, hii ikawa 10, alafu hii mim ikawa 40, maana yake ukijumlisha hapo unakuja unapata ngapi? 53. Kwa hiyo namba ya kwanza huwa ni tatu, namba ya pili huwa ni hapa 53. Alafu namba ya tatu inatokana na adadia huku. Sawa. Adadia huku ni kwamba unaitamka ile idadi kwa maandishi, kwa kutamka ile. Kwa mfano nikiandika thalatha, si ndio namba tatu? Thalatha. Thalatha. Sipigi mahesabu sana hii hapa kwa sababu si huku sio topiki yetu. Mimi nataka nikuonyeshe, niishie hapa ili nikuonyeshe ninachokusudia. Ile thalatha ukipiga hesabu yake pale, hii hapa tuweki te tu thalatha tun, tunatumia ile te marbutu. Sawa. Kwa hiyo kama te inakuwa marbutu, maana yake inakuwa ni he, kwa hiyo inakuwa ni thalatha. Sawa. Kwa hiyo tukipiga hesabu yake ile idadi tukaipata hapa ndo namba nyingine ya herufi ya jimu. Kwa hiyo itakuwa ni 3, 53 na hiyo sijui idadi gani ambayo itatoka hapa. Nilikuwa nimemaliza, nimeshapata hii hapa 53. Hii 53 nimepataje? Baada ya kuchukua hii jim, hii na mim. Hii ni kwa sababu ukitamka neno jim inakuwa ni herufi hizo tatu. Kwa hiyo hii 53, hiyo 53 hiyo hapo, hiyo tuliyoipata, ukiichambua maana yake inakuwa ni 50 alafu na hiyo tatu, umeona? Kwa hiyo inakuwa ni herufi mbili hapo zingine. Hii tatu inakuwa ni jim, alafu hii 50 hii hapa inakuwa ni nuni, ambapo ukija ukizichanganya hizi herufi inakuja neno jini. Sawa? Ndio maana wataalamu wa herufi, sawa, na wataalamu wa herufi na namba wanakuambia herufi ya jim inafungamana moja kwa moja na surati jini. Sawa? Na unapotaka kufanya hizi kazi zote za kiruhania za kimajini, ni lazima ushirikishe na herufi hiyo ya jim kwa ajili ya kufanikisha mambo yako. Sawa? Lakini kwa sisi ambao tumesoma elimu ya shikeli hatuhitaji kutumia herufi ya jim, badala yake tunatumia shikeli ya nini? Shikeli ya humra. Kwa tunatumia shikeli ya humra kama mbadala wa kutumia herufi ya jim. Na kuliko nisome surati, kuliko kupiga mahesabu ya surati jini, naweza nikafanya shortcut tu nikatumia nini? Nikatumia shikeli ya humra kama mbadala. Unaona? Sababu ziko kazi nyingi za kirohania za kuhusu mambo ya majini, lakini katika upande wa shikeli, majini ambao ni wenye nguvu na wenye kutumia power kubwa, kwa sababu wanasema Mars ni sayari ya nguvu nyingi, ya ugomvi, ya kupambana. Umeona? Tofauti na sayari zingine. Kwa hiyo ndio maana wale watu ambao ni nyota ya punda na nyota ya nge ambao wanatawaliwa na Marihi huwa ni watu wa fujo fujo sana, ni watu wa ngumi, watu wa kaidi, watu wasiogopa, wasiokuwa na hofu. Umeona, huu ujasiri unatokana na ile sayari ya nini? Sayari ya Mars ikiwa imekaa pamoja na Pluto. Pluto akiwa ni rafiki yake, wanakuwa wamekaa pamoja. Kwa hiyo hapa tunakuwa tushapata neno jini, sawa. Sasa twende kuangalia kitu kimoja hapa. Sasa kama tumeshapata jini hapo, twende Ngoja nifute hapa mara moja. Hapa si ni 50, alafu hapa ni 3 ambayo tumepata neno jini. Sasa hii 3 hii ndio jimu ambayo inakuja ni shikeli ya humra, alafu ya 50 ni nuni, herufi ya nuni, ambayo herufi ya nuni ni shikeli hii hapa, shikeli ya ukula. Ukula huwa ni rangi nyeusi, alafu hii hapa humra huwa ni rangi nyekundu, sawa. Kwa hiyo ndio maana kana nasema kwamba ukiona shikeli ya humra yenyewe inakuwa inawakilisha weusi na wekundu. Hii ni kwa sababu hii hapa, kwa sababu hapa kuna ukula ndani yake, yani ukula na nini zinakuwa ziko pamoja. Lakini kuna majini wengine pia ambao ni kwa rangi nyeupe na rangi nyekundu, rangi nyeupe na nyekundu. Nyekundu si ndio hii hapa, na nyeupe si ndio hii hapa. Ukija ukinani ukizalisha hapo unapata shikeli hapa, hii hapa shikeli ya jitimai, sawa. Au pia unaweza ukachukua shikeli ya huyu hapa mwanaume na mke wake, ambayo huyu hamaru anakuwa ni huyu Jauda anakuwa ni hamaru, alafu hapa mke wake ni mizani. Nafikiri kama ni mtu ambaye unafahamu hii ni nyota ya punda, afu hapa mizani, yaani manake ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo kama mtu nyota yake punda, manake mwanamke wake ni ya saba yake ambayo inakuja ni mizani. Na mizani kama ndo ni mtu ambaye anahusika pale, mke wake au mume wake, mpenzi wake anakuja mji wa ngapi? Mji wa kwanza. Yaani inakuwa zinazunguka hivyo. Ukijaribu kuhesabu utaona zinakuja. Kuanzia pale mizani ambayo ndo namba 1, akrabu namba 2, unakuja kausu namba 3, unakuja jandi namba 4. Hivyo hivyo ukizunguka mpaka kuja kurudi kwenye namba 1 utajikutana umetembea hatua 7. Ambaye hatua 7 ya saba yake maana yake ni ya mpenzi wake, mke wake au mume wake. Sawa? Ndio maana tunaposema kwamba Jaudala na Kiulhadi ni mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo ukiziunganisha hizi shikeli pamoja inatokea shikeli ya jitimai. Jitimai maana yake ni muunganiko, sawa? Yaani vitu viwili vilivyoungana pamoja, au watu waliokuwa wametengana wamepatana, au watu waliosuluhishwa, au watu waliokutana pamoja. Muunganiko huo, sawa? Ngoja nifute mara moja tuendelee na somo letu, sawa? Sasa kama tumeshajua kwamba okay, kumbe shikeli ya humra inakuwa imewakilisha rangi mbili. Rangi moja ni nyekundu na rangi nyingine ni rangi ya nyeusi, ambapo ndio inakuja inaleta ile rangi ya nini? Rangi ya damu. Sasa katika kafara hii hapa, kwanza tunatakiwa tuiandike kwa idadi yake. Idadi yake ni ngapi? Idadi yake ni 53. Tunatumia idadi ya nini? Ya harfia. Nilisema ziko aina tatu za namba. Ya kwanza ni rakmia. Kusomea pia shikeli hii hapa tunatumia majina matatu ambayo ya herufi jim huwa ni matatu. Katika yale majina 99 huwa ndio yako matatu. Jina la kwanza huwa ni Jabaru. Jabar, nafikiri unalifahamu hili hapa. Jina ya pili huwa ni Jalil. Sawa. Jalil. Alafu jina la tatu ni Jamiu, sawa. Jamiu, sawa, katika yale majina 99. Kumbuka na hii herufi pia inabeba namba 3, na majina pia ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaanzia na jim pia yako ni matatu hivyo hivyo, ni Jabbar, Jalil na Jamiu. Haya matatu haya, sawa. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya hapa, unatakiwa uiandike hii hapa shikeli mara 53. Kwa nini 53? Nafikiri tumeshafahamu, unaona ni kwa sababu ya ile herufi ya jim kwa maandishi au kwa matamshi. Ukisema jim maana yake ni herufi tatu, kwa hiyo ukipiga mahesabu inakuja 53.
Kwa hiyo inabidi iandikwe hapa mara 53. Inaandikwa wapi? Unaweza kaandika katika kitu chochote ambacho kinavunjika, sawa? Unaweza ukatumia nazi au ukatumia kitu kingine tofauti na nazi, ambacho kikipiga chini kinafanyaje? Kinavunjika, sawa? Nia ni kwamba hii hapa tushikeni hii, ukiandika mara 53 iweze kuenea, inaandikwa mara 53. Hiyo ndo namba yake halisi, mara 53. Ukienda katika ule mpangilio ule wa kawaida ule wa nyumba za skeli, unakuta kama inabeba namba 28 kama sijakosea, ambapo mara mbili inakuwa ni 56, ambapo tofauti ya hii hapa na hiyo 56 inakuwa kama tofauti yake ni 3. Umeona? Sawa. Sasa kwa sababu tunaiandika mara 56 katika kitu chochote, kwa mfano nazi, tukichukua hapa kwenye nazi, maana yake nazi zinatakiwa ziwe 3. Si umeona hapo idadi hapo? Sawa. Nazi zinakuwa zipo 3, na hii shikeli inaandikwa mara 53 katika kila nazi. Alafu kisomo chake unasomea haya majina hapa: Jabaru, Jalilu, Jamiu. Yaani nikisema Jabaru, Jalilu, Jamiu, maana yake hapo nimesema mara moja. Mara ya pili Jabaru, Jalilu, Jamiu, mara ya pili Jabaru, Jalilu, Jamiu, mara ya tatu, hivyo hivyo. Idadi hiyo tunatafuta sasa hapa. Wewe ni kuonyesha kitu hapa. Nifute kwanza hapa. Ukichukua 53 mara 53, sawa. Hapa inakuwa ni, hapa ni 9, hapa ni 10 na ngapi? 10 na 25. Hapa ni 25. Hapa inakuwa ni 3 mara 10, 30. Kwa hiyo hapa inakuwa ni 9 0 8 2, inakuwa ni 2809. Hii ndio inakuwa ni idadi yetu hapa, 2809. Sasa iko hivi, muda ambao unatakiwa usome sawa. Kwa mfano hii hapa kwanza, hiyo skeli ya Humra sawa, kazi ya mahaba inaenda kuifanya katika saa hii hapa sawa, saa ya atwaridi sawa. Si mmenielewa hapo? Unaifanya katika saa ya atwaridi kwa sababu hii hapa huwa ni skeli ambayo inafanya maangamizi makubwa. Kwa hiyo tunaenda kuifanyia katika wakati huu hapa sawa, katika saa ya atwaridi ambayo ni siku ya Jumatano, saa ngapi? Saa 1. Ikishindikana saa 1 inakuja saa 8, ili mradi iwe ni saa ya nini, ya atwaridi. Ndio tutakuja kuifanya hii kazi ya nini, ya hii shikeli, sababu humra huwa inabadilisha kazi zake katika mida ya atwaridi. Umeona? Yaani mida ya atwaridi, yani inabadilisha kutoka kwenye kazi mbaya kwenda kwenye kazi nzuri. Sawa. Kwa hiyo tutaitafuta saa ya atwaridi ndio tunatakiwa twende kuvunja. Lakini inaandikwa mara ngapi? Inaandikwa mara 53. Sawa. Kisomo chake ni nini? Tunasomea yale majina mara tatu. Kuna Jabaru, kuna Jalil na Jamiu. Sawa? Jamiu. Yaani ukisema Jabar Jalil Jamiu, Jabar Jalil Jamiu, Jabar Jalil Jamiu inakuwa ni moja. Jabar Jalil Jamiu mara mbili, Jabar Jalil mara 2900 909. Yaani ukifika tu mara 2000 tu na 700, yaani ukishafika tu mara 2700 tu, wakati uko unasoma hapa, utaanza kuhisi tu atmosphere imeanza kubadilika. Utaanza kuhisi atmosphere hapa, naona hapa kama atmosphere imebadilika. Umeona? Unakuwa unasomea na ubani utakaotumia, unatumia ubani huu hapa.
Unatumia sandarusi, sawa, sandarusi na miatusaila, alafu na ubani dhikiri, mnaita ubani dhikiri, sawa, ubani dhikiri huo. Hizi bani tatu ndio uwe nazo hizi hapa. Kwa hiyo unakuwa unasomea pale, unafikiza zile nazi zako ambazo zile nazi unakuwa umeandika shekeli ya humra mara ngapi? Mara 53. Alafu kisha maliza kuandika shekeli hizo mara 53, andika tu manuizi wewe unayotaka. Unataka nini? Unataka kupendeje? Kama hapa tunaongelea kuhusu mahaba hapa. Tunataka tumtumie humra kwa ajili ya mahaba. Wewe unataka huyu jini huyu akufanyie nini? Andika tu pale. Nataka 1 2 3 kwenye mahaba. Na tunafundishana haya kwa ajili ya mambo ya kheri. Hatutaki watu ambapo watakuja kutumia elimu kwa ajili ya zinaa. Ukifanya kwa ajili ya zinaa, mimi wewe na Mungu wako. Mungu ndo anakuona. Utajua wewe na Mungu wako. Mimi nakuwa sihusiki. Mimi nimekupatia elimu uitumie kwa mambo ya kheri, kwa sababu kuna watu ambao wana matatizo, wanateseka na watu wao, tunahitaji tuwatulize, tuwaweke sawa. Sasa tunawekaje sawa? Ndo tunatumia hii njia hii hapa. Kwa hiyo utasoma mara 2809. Ukishika tu 2700 tu, yani utaanza kuhisi kwamba hapa kama kuna mabadiliko hapa. Utaanza kuhisi atmosphere yenyewe imeshaanza kubadilika. Umeona? Basi ukishamaliza hapo, tia manuizi yako. Ukishamaliza tafuta saa ya nini? Saa ya qadri, nenda kavunje hiyo kafara yako hiyo. Sawa. Ukishamaliza kuvunja kafara yako, uvunjia tu hata nyumbani, sababu baadaye utakusanya vile vitu vilivyovunjika, vilivyopasuka, zile nazo zile unatakiwa uzichome. Ukishamaliza unatafutia muda wake wa kuchoma. Sasa ni masaa haya hapa, saa ya shamsi, saa ya shamsi yoyote ile, siku yoyote ile. Alafu kuna saa ya marihi ya asubuhi, sio marihi wa jioni, marihi ya asubuhi. Au saa nyingine siku ya Alhamisi saa 1. Sawa. Sasa kati ya haya masaa, siku ya Jumanne saa 1, siku ya Jumapili saa 1, au siku ya Alhamisi saa 1. Yaani katika hapa unachukua vile vinani hii vile vipande vipande vilivyovunjika vile, tafuta jiko lako vizuri, afu weka pale viungue mpaka viteketee. Alafu kishamaliza nenda kavitupe tu hivyo basi, uone kazi. Yes, unataka kazi, unasikia kazi kazi, ndio utaiona kazi sasa ya humra. Yaani mapema tuchapo, umeona? Kwa sababu hii hapa icheleweshaji. Wa kwanza kusema, tusubirie labda insha Allah, Mungu akijalia insha Allah. Yaani Mwenyezi Mungu kashajalia hivi vitu tayari, yaani kadari yake kashaiweka ndani ya vitu hivi. Kwa hiyo hii hapa ni chapo kwa haraka. Umeona? Hii ni chapo kwa haraka. Basi mimi nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala nimeweza kusaidia njia hii. Kama unaona njia hii imekusaidia, umeielewa na itakusaidia, basi usisahau kusubscribe hapo na usisahau kunipa like yangu hapo kama shukurani ya hichi ninachokupa. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, magrupu bado yapo yanaendelea, na kuwekea namba yangu hapo chini, utaniona nikunge kwenye grupu. Insha Allah tutaonana siku nyingine biidhnillahi taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa masomo mazuri kama haya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel hii.